Leo kuna ishara nimeiona, na hii ishara inaonyesha kabisa nywele mbili karudi tena duniani.
Inatakiwa ufanye juu chini, hizo nguvu tuweze kuzipata kabla vinywele viwili hajazipata, maana akizipata atakuwa na nguvu kubwa sana, tutashindwa kumdhibiti.
Kuanzia leo nitakuita Mdindankobe, na wewe utakuwa mtumwa wangu, yani nywele mbili gang. Sasa basi, ili uweze kukamilika kuwa mtumwa wangu, yani kukutoa katika mfu na kukuweka katika umbile la binadamu, kuna maneno mawili inabidi useme. Sema nywele mbili niingizie.
Niingizie nywele mbili.
Sema niingizie nywele mbili.
Niingizie nywele mbili, nywele mbili.
Safi sana. Mdindankobe, nimeweza kukupatia msaidizi wako. Huyu ndio mtakuwa mnasaidizana kazi. Tumeelewana? Kinywe.
Na mkuu, na mkuu, na mkuu.
Huyu ndio mtakuwa mnasaidizana kazi.
Sawa mkuu.
Mguu pande, mguu sawa, nyuma geuka, mbele geuka. Inabidi mfate matakwa yangu. Mfate nini?
Matakwa yako.
Mfate matakwa yangu.
Samahani dadangu, wewe utakuwa mwenyeji wa mazingira haya. Kuna mzee mmoja namtafuta anaitwa Mzee Mazoso. Nimeelekezwa anakaa mtaa huu. Mimi naitwa Nyonze, sijui unaitwa nani? Mkuu, uliponielekeza kwa yule binti, aise binti ni wa maajabu sana, sijawahi kuona. Yule binti ni wa maajabu sana, ili kumgusa tu nimepigwa na shoti. Mkuu, sio wa kawaida yule binti yule.
Umenikosea sana. Mtoto wa kiume unashindwa na mtoto wa kike. Hivi kweli wewe una mbegu za kiume?
Nina uhakika 100% mkuu, sio wa kawaida.
Aya, weka mbinu juu. Tayari umeshanikosea.
Unasemaje?
Weka mbinu juu. Fimbo 15 za mwana ukome. Weka mbinu juu.
Mkuu.
Taarifa,
Mtukufu, nishaweza kumfahamu mtu anayemiliki jiwe jeusi.
ni nani huyo?
Ni binti mmoja ambaye ana kidoti mkono wa kulia.
Una uhakika nacho na hicho kitu unachokiongea?
Na hakika mtukufu,
Sawa, unaweza kwenda.
kwa heshima yako.
Vijana wangu, vitukuu vyangu,
Ndio mkuu. Ndio mkuu.
sasa basi kuna siri nzito ambayo nimeweza kuigundua. Mtu ambaye anamiliki jiwe lenye nguvu za hatari sana ni mwanamke mwenye kidoti mkono wa kulia. Sasa basi, inabidi mmoja aende mashariki na mwingine aende magharibi. Muhakikishe pande zote za magharibi, mashariki, kaskazini na kusini mmeweza kuzunguka ili muweze kuniletea huyo mtu.
Sawa mkuu.
Tumeelewana?
Sawa mkuu.
Sema nywele mbili ge.
Nywele mbili ge.
Sema nywele mbili ge.
Nywele mbili ge.
Haya, potea. Changanya makalio, nyezi sigande.
Wewe tena haukomi kunifuatilia? Ndio hii ndio adhabu yako.
Chuzi leo. Sasa hapa kuna wanoko akiniangalia hapa wataanza kusema sasa hivi hana hela kununua nyanya mpaka anakota za chini. Ila Mungu kanipa hii hapa. Ngoja nikaifanyie kazi.
Wewe waambie vijana wako waache kumfuatilia yule binti.
Sitaweza kuwazuia vijana wangu. Tunataka kumiliki nguvu za jiwe jeusi ili kuongoza dunia nzima na viumbe wake wote.
Sasa unachokitafuta utakipata.
Wewe ninakutuma mfuatilie yule binti na uhakikishe umemuua. Sawa?
Sawa mkuu.